Mtumwa wako. Na sasa tutayari tena na wewe Mungu uwe katikati yetu kwa jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 40. Sura ya 40 mstari wa 29. Mstari wa 29 anasema, akaiweka madhabahu ya sadaka za kuteketezwa mlangoni pa maskani ya kukutania, akatoa sadaka za kuteketezwa juu yake na sadaka za unga, kama Bwana alivyomwamuru Musa. Sema, kama Bwana alivyomwamuru Musa. Sasa mshike mkono mwenzio mwambie, jambo la pili baada ya utakatifu ni sadaka. Amen. Labda tutaanza kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Natamani sana usikilize haya mambo. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo itakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, wakini yapasa uishinde. Sema amen. Jambo la pili ni madhabahu ya sadaka. Ile madhabahu ya sadaka ilikuwa ni ya kuteketezea sadaka pale. Lakini tukio hilo halikuanzia wakati wa Musa. Lilianza kitabu cha Mwanzo. Sawa? Kwa hiyo nataka tuanze pale kwenye Mwanzo, alafu tuone. Katika kitabu hiki cha Mwanzo kinasema Adamu akamjua mke wake, akapata mtoto wa kwanza, alikuwa mwanaume, alikuwa anaitwa nani? Kaini. Mtoto wa pili alikuwa anaitwa nani? Kwa hawa ndio watu wa kwanza kuzaliwa na mwanamke. Unaona? Adamu aliumbwa na Hawa pia alitolewa kwenye ubavu wa Adamu. Hawa hawakuzaliwa, waliumbwa. Lakini mtu wa kwanza kuzaliwa na mwanamke alikuwa nani? Kaini. Halafu mtu wa pili akaja kwa nani? Habili. Tuko pamoja. Na sisi sote tumezaliwa na mwanamke. Sasa huyu ndio mtu wa kwanza kuzaliwa. Sasa tunaona watu hawa wawili wa kwanza kabisa waliozaliwa na mwanamke, kitabu cha Mwanzo tunaona wanatoa sadaka. Swali langu ni hili: hawa watu walijuaje juu ya sadaka? Walijuaje? Kwa sababu wakati huo wamezaliwa kulikuwa hakuna mhubiri, kulikuwa hakuna kanisa, kulikuwa hakuna Biblia. Hii Biblia tulionayo hii, kitabu vitano vya kwanza, Mwanzo mpaka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, viliandikwa na nani? Na Musa. Na Musa alikuweko karibu miaka 2000 baada ya kina Kaini. Yaani miaka 2000 baadaye, kina Kaini walishakufa zamani, miaka 2000 baadaye ndio Musa akatokea. Ndio akaandika vitabu hivi vitano. Na wengine wanasema kwamba kitabu cha zamani zaidi katika Biblia ni kitabu cha Ayubu. Wanadai kwamba inawezekana Ayubu alikuwepo kipindi cha Ibrahimu, kipindi cha nyakati cha Ibrahimu. Kwa hiyo labda wanasema kitabu cha zamani zaidi ni kitabu cha Ayubu.
Lakini hata baada, hata kama ni hicho, bado ni miaka mingi sana wakina Kaini na kina Habili hawapo duniani. Sasa hawa walijuaje juu ya sadaka? Wote tujiulize swali hilo. Sema amen. Wote wawili. Nikawa najieleza mwenyewe, nasema labda walipata ufunuo. Nikasema kama walipata ufunuo, basi sio wangepata wote pamoja. Ufunuo unapata mtu, naona kama ni ndoto mtu mmoja. Inakuwaje wote wawili wajue juu ya sadaka? Kwa hiyo nikajilazimisha, na sikulazimishi na wewe, lakini mimi nikajilazimisha kuamini kwamba baba yao ndiye aliyewaambia kwamba kuna kitu kinaitwa nini? Sadaka. Naona? Sasa nikajiuliza, na Adam naye alijuaje? Nikasema Mungu alimwambia. Sema amen. Mungu alifanyaje? Alimwambia. Alimwambia wakati gani? Hayo nayo ni aina fulani ya mafunuo nilikuwa nayapata kutoka ndani. Kwamba siku ile Adam alipomkosea Mungu na Mungu alipomfukuza Adam kwenye bustani ya Eden, aondoke machoni pake, akamfukuza. Alipomfukuza Adam, akamwambia, nakufukuza mbele ya uso wangu leo, na naweka makerubi ili usirudi. Lakini njia ya wewe kurudi kwangu ni sadaka. Nasikia amen watu wachache. Sijui kama tunaelewana hapo. Na kufukuza mbele ya uso wangu, utakaa mbali na mimi. Lakini njia ya kukufanya unirudie tena mimi ni sadaka. Na kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu baada ya yule mnyama wa kwanza kuchinjwa, aliyemchinja hakuwa Adamu, Mungu ndiye alimchinja. Alimchinja mnyama wa kwanza akamvika. Adamu yeye alichukua majani. Na yale majani yanasema badala ya dini. Kuna watu walijaribu kujivika na majani ya dini kuondoa uchi wao, lakini bado majani hayakustiri. Lakini Mungu akamvika Adamu kwa kumchinja mnyama, akachukua ngozi akamchinja. Yule mnyama ulikuwa ni unabii kwamba Kristo atakuja kuchinjwa, atafanyika kuwa sadaka, na ile sadaka ya Yesu Kristo itaturudisha tena kwa Bwana. Sema amina ya kutosha hapo. Sijui kama tuko pamoja hapo. Kristo atachinjwa, na kwa kuchinjwa kwake sadaka ya Kristo itatufanya sisi tuliokuwa mbali tuwe karibu na Mungu. Kwa hiyo kilichoturudisha kwa Mungu ni sadaka. Nasikia amen ya watu wachache. Mshike mkono mwambie mwenzako kilichoturudisha kwa Mungu ni sadaka. Mtikise kabisa la maana nataka aelewe, mwambie kilichoturudisha kwa Mungu ni sadaka. Sadaka ya mwana kondoo Yesu Kristo. Zilichinjwa kondoo nyingi hapo katikati, ikaja kuchinjwa kondoo ya Yesu Kristo. Pia kelele sema amen. Sasa Mungu alimwambia njia ya kurudi kwako ni nini? Tupige wote kelele, nini? Sadaka. Kwa hiyo sasa hawa watu wakaanza, walipojua jambo hili kwamba ni sadaka, wakaanza kutoa sadaka. Na ndio maana hapa sadaka iko karibu kabisa na mlango. Kabla hujafika huku, kinachoanza utakatifu, kinachofuata ni nini? Sadaka. Unaona? Na labda nirudie kusema hivi, ibada yoyote Haiwi ibada bila nini? Mshike mkono mwenzio, mwambie ibada yoyote haiwezi kuitwa ibada kama haina sadaka. Sijui kama tuko pamoja mpaka pale. Haleluya. Tunaenda pamoja. Mshike tena mkono mwenzako kwamba kama utaenda kufanya ibada lakini hauna sadaka, umefanya matembezi. Haleluya. Hata wale wanaoabudu miungu wanafanya nini jamani? Watu wa sadaka. Ndio maandiko yanasema usije nyumbani mwangu mikono mitupu. Kwa hiyo sadaka ndiyo sehemu ya kwanza kabla hujaja huku ambayo inaonyesha ni muhimu kufanya hivyo. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko pamoja sema amina ya kutosha. Sasa kwenye sadaka hii ya kwanza kabisa ya hawa watu wawili, Kaini na Habili, wote wanapeleka sadaka kwa Mungu. Na kumbuka kwamba sadaka za wakati ule zilikuwa sadaka za kuteketeza. Walijenga madhabahu, Kaini akajenga hivi, Habili akajenga hapo. Halafu Kaini akaleta mazao ambayo alikuwa analima mazao, akachukua sehemu ya mazao akayaweka juu ya madhabahu yake. Kaini naye, Habili naye, Biblia inasema naye akaleta nini? Sehemu hiyo ni ya muhimu sana, shika hapo. Sehemu zilizofanya nini? Hakusema tu ameleta nyama, wamesema sehemu zilizofanya nini? Unaiona hiyo sadaka? Sehemu zilizo nona katika wanyama wake, naye akaweka pale. Na Kaini naye akaweka maboga yake pale, maparachichi yake pale, na mahindi yake pale. Akawasha moto, halafu moshi ukaenda juu. Tunaambiwa moshi wa sadaka ya Kaini ulifanyaje? Nasikia sauti ndogo. Ulifanyaje? Ulitawanyika. Lakini moshi wa sadaka ya Habili ulifanyaje? Umeenda umenyooka. Wote wawili wanaona. Madhabahu iko hapa na hii madhabahu iko hapa. Huyu moshi wake umesambaa, huyu moshi wake umefanya nini? Umenyoka. Ndio maana alikasirika. Kwa sababu sio kwamba ni kitu ambacho cha kubahatisha kwenye akili kwamba ya mwenzangu imepokelewa au haijapokelewa. Yaani ni kitu kilicho wazi, kiko dhahiri kabisa kwamba huyu sadaka yake imekataliwa na huyu sadaka yake imekubaliwa. Nikajifunza somo hapa. Pia kile sema amen. Kwamba kumbe si kila sadaka inayotolewa huwa inakubaliwa. Na hii tumepewa tu kwenye picha ya kwanza kabisa pale. Watoaji wa kwanza wa sadaka. Tunaona sadaka moja inakataliwa na sadaka nyingine inafanyaje? Haleluya. Mshike mkono mwenzako mwambie haleluya. Mwambie hujambo. Haleluya. Mshike mkono tena mwenzako mwambie kwamba Unaonaje sadaka ulizozitoa wewe kila siku? Haleluya. Ni somo refu kidogo kuhusiana na hizi sadaka. Lakini mimi nataka niseme hivi, ndugu zangu, tunapotaka kumuona Mungu na Mungu afungue milango juu ya maisha yetu, lazima tuelewe umuhimu wa utoaji wetu mbele za Mungu. Sisi wenyewe na wale tunawaongoza. Hapo nasikia ameni ndogo. Nataka umshike mkono mwenzako mwambie kama tunataka, mshike mkono mwenzako mwambie kama tunataka tumuone Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, lazima tuhakikishe utoaji wetu wa sadaka, utoaji wetu mbele za Bwana unampendeza Mungu. Pia sema amina. Hebu piga makofi na vigelegele juu ya hilo. Kwa sababu nina vitu vingine mbele hapo vingi, nataka tu nikatishe ili somo la utoaji kwa kusema hivi kwamba hata Yesu alikuwa anafuatilia sadaka. Tusome kitabu cha Marko na Luka. Marko sura ya 12 mstari wa 41. Sikiliza. Mstari wa 41 mpaka mstari wa 44. Anasema, naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote wanatia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie, unatia vilivyo kuzidi au unatia vyote? Hapa pale tatizo, hapa pale shida hapo. Na nataka sana unisikilize hapo vizuri. Kama kuna mahali ambako sisi tunakwama ni hapo. Nataka kile kikapu kile. Kalete kikapu hapa. Waga tunawekaga wapi kikapu cha sadaka? Basi lete tu hata hiyo kiti hicho. Kiweke hapo. Hey, pole. Hey, weka hapo chombo cha sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mujibu wa mstari hii inaonekana kila tunapokuwa tunaweka sadaka Yesu anakuwa hapa. Nasikia mbele watu wachache. Kwa mujibu wa maandiko haya, tunapotoa sadaka Yesu anakuwa yuko hapa anaangalia. Unaona? Na maandiko yanasema wale wakaja wakawa wanatia mapesa 100,000, 50,000, 20,000, 200,000. Yesu anaangalia.
Akamuona mjane naye anakuja, akaweka senti 2. Yesu anatazama. Alafu maandiko yanasema akawaita wanafunzi wake. Si unaona hapo? Sio kwamba ni mfano, sio ulikuwa mfano. Kilikuwa ni kitu cha kweli mpaka anawaita wanafunzi wake, njooni muone. Sijui tunaelewana hapo. Hayo maandiko yanaonyesha sio mfano, ni kitu cha kweli kabisa. Yesu alikuwa hapo. Alipoona huyu mjane anatia pesa 2, akawaita wanafunzi wake akasema njooni muone. Halafu akasema hawa wengine hawa wametoa vilivyofanya nini? Vilivyowazidi, lakini huyu ametoa vyote kabisa alivyo navyo, na ndio chakula chake, riziki yake ya kula leo, yote ametoa. Akasema huyu ametoa kuliko hawa wengine wote. Mshike mkono mwenzako mwambie hivi, Yesu anajali sana utoaji. Nafikiri bado hamjanielewa hapo. Hebu mtikise tena mwenzako mwambie hivi, Yesu anajali sana utoaji. Haleluya. Kuna sehemu nyingine pia tunasoma hata kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri Petro naye alimwiga Yesu. Si ndio? Wakati wanatoa, Anania naye akaja anafanya nini? Anatoa. Alipotaka kuweka tu mai akakamata mkono wa Anania. Akamwambia hii unaotoa hii ni ile ambayo mlikubaliana. Unaona? Sisi tunaweza tukaona utoaji kama ni kitu tu cha kawaida, ni cha kawaida kabisa. Lakini angalia Yesu, angalia mitume. Kakamata mkono wa Anania hapa. Akamwambia, niambie hii hela unayotoa ndio ile mliokubaliana. Na kumbuka kwamba, sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Yeye na mke wake hawa wawili walimuona Barnaba wakati alipokuwa anatoa shamba lake, na wengine wametoa vitu, na wao wakakaa nyumbani wakakubaliana, mtu na mke wake, kwamba na sisi tuuze kiwanja chetu, tukiuza hii hela tuipeleke wapi? Wako hawa nyumbani. Wakauza. Walipouza wanataka kupeleka, Biblia inasema hapo katikati shetani akaja. Akamwambia, mnataka kupeleke zote. Mbona kule hawajui? Unaona? Sio kama tuko pamoja. Hawajui kwamba mlikubaliana muuze kiwanja, na hawajui kwamba mlikubaliana kwamba mtoe hela zote. Kwa nini mpeleke zote? Sipeleka kiasi. Wako wangapi? Wawili nyumbani. Wakakubaliana tena hawa wawili, tukate sehemu tubakize, sehemu tufanye nini? Tupeleke. Wanaleta hapa, wanakutana na mwanaume Petro amejaa roho, anaona makubaliano yao ya kwanza sirini kule, na wanaona walivyobadilisha kule sirini, na huyu analeta kitu ambacho sio kile alichokubaliana. Akamwambia, kwa nini unaleta hii? Hii ndio mliokubaliana mwanzo. Akasema akasema unamdanganya Roho Mtakatifu. Akasema ujue hujamdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Maandiko akaanguka pale, pap, akafa. Mshike mkono mwenzako mwambie, mara ngapi umebadilisha utoaji wako? Mshike, mtikise kabisa, muulize mwenzako, mara ngapi umebadilisha utoaji wako? Kuna wakati Mungu anazungumza na wewe kitu fulani na unasikia ndani moyoni kabisa nikipeleke, halafu unafika hapo katikati unaacha. Sema amen. Sema tena amen. Mchana wa leo watumishi wa Mungu, nataka nikuambie Mungu anaiangalia sana sadaka yako.
Na namna ambavyo unaitoa sadaka yako. Hawa watu wawili walipotoa sadaka, huyu mmoja moshi ulifanyaje? Ulinyoka kabisa kwenda juu. Huyu wa pili moshi ulifanyaje? Ulitawanyika. Kaini akafanyaje? Akakasirika, akaghadhibika. Alafu Bwana akamwambia, kwa nini uso wako umeghadhibika? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, lakini kama hukutenda vyema utawaona watu wengine wanabarikiwa na wewe utaanza kujisikia vibaya. Nasikia amen na watu wachache hapa. Utaona watu wanabarikiwa hapa, wewe unajisikia vibaya. Nasikia amen na watu wachache. Wangapi wanataka wabarikiwe na Bwana Mungu wa mbingu na dunia, wainue maisha yao? Haleluya! Mshike mkono mwambie, tenda vyema katika utoaji wako. Naona nilipokwenda Arusha nilikuwa nafundisha juu ya utoaji, nikazungumza juu ya hilo la Kaini na Habili, kwamba huyu jamaa Kaini alitoa maparachichi na mahindi sijui na manini kule, na huyu jamaa akaweka nyama. Wale Wamasai akasema, oshi, unafikiri Mungu mjinga? Ale maparachichi na mahindi aache nyama. Mungu alikimbilia kwenye nyama akamwachia maparachichi yake yule. Haleluya. Ukweli ni kwamba kwa jinsi utakavyojitoa kwa sadaka, kwa kiwango cha kufanya unatoa mpaka unasikia kweli nimetoa, utaugusa moyo wa Mungu. Nasikia ameni hapo ndogo hapo. Nasikia ameni hapo ndogo hapo. Yaani unatoa mpaka unasema hapa kwa kweli nimemtolea Mungu sadaka hii. Wakati nafuatilia maandiko nikakuta kila mahali ambako watu walitoa sadaka nzito, Mungu alionekana. Pale ambako ilitolewa sadaka ambayo si nzito, husikii Mungu amesema nini. Labda tufuatilie watu wawili watatu hapa. Sema amen. Mtu wa kwanza Nuhu. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Nataka tuseme pamoja mstari wa 20, sema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Hey. Ya kufanyaje? Kila mnyama, fikiri, kila ndege. Wandege walikuwa wangapi? Kila mnyama, maana yake ng'ombe, kondoo, mbuzi, nini nini, kila mnyama aliye safi, kila ndege aliye safi, akawachinja, akawatoa sadaka kwa Bwana. Halafu Bwana akasikia harufu ya kufanyaje? Ya kumridhisha. Uone ukubwa wa sadaka aliyotoa Nuhu. Sema amen. Tuko pamoja. Wacha kutoa vihela vingine hata havionekani sura ya Nyerere. Ni kitu cha aibu watumishi wa Mungu.
Mchungaji unaleta sadaka hapa jero shilingi ngapi? 500. Na wanaoanza kutoa sadaka kanisani ni watu gani? Mchungaji. Kwa hiyo unaweka 500, mshirika anayefuata anakuta aliyetumbukiza mchungaji ni 500. Yeye atatoa ngapi? 100. Mwambie mwenzako unajifunga mwenyewe. Mshike mkono bwana, mwambie unajifunga wewe mwenyewe. Kama unatoa 500, jua kwamba itakazofuata ni 150. Unaona? Kuanzia leo mimi nilishaamua kanisani. Na wakati nimeamua sio kwamba nilikuwa na hela. Nikasema Mungu, sitakutolea Jumapili shilingi 1000 au 2000. Nilisema hivi, nitakutolea shilingi 10,000 Jumapili. Ikifika ibada ya Jumapili nitatoa 10,000. Na nilikuwa napambana wiki zima. Wakati mwingine unakuwa na 10,000 hiyo hiyo mpaka Jumamosi. Na wasema mama, leo tutakunywa tu uji na nini na nini, hii 10,000 hii inaenda sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo naweka 10,000, lakini nimepambana nayo kwa sababu nilishaahidi. Nimekuwa nikiletewa 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000 hivyo hivyo, 10,000 hivyo, kwa tabu tabu, kwa shida shida, lakini natoa tu. Mpaka imefika leo sipati tena shida ya 10,000 na 10,000 mengi. Nasikia ameni ya watu wachache. Sijasikia amina ya kutosha. Nasema hivi, na 10,000 mengi mno. Kiwango utakachokipima ndicho utakachopimiwa. Na watia moyo, hata kama wewe unakaa, ndugu yangu unakaa wapi? Manyata. Uanze kunyata. Nyata mpelekee Bwana. Weka 10,000, weka 10,000, weka 10,000, weka 10,000, weka 10,000. Utaanza kuona baadaye sio 10,000 tu, utaanza kutoa 20,000, baadaye 30,000, baadaye utaanza kuona huna shida ya maelfu na malaki ya hela. Yaani manoti ya 10,000 10,000 kwako itakuwa sio shida. Sasa wewe kwenye mfuko wako kuna 1,000, 1,000 moja na 500 500. Ndio zimejaa. Ukienda kwenye chombo chako cha sadaka ni 500 500 na 150 na 200. Chombo cha sadaka hivyo, aliyeroga ni wewe. Mshike mkono mwambie wewe ndio mchawi. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Nataka niwaambie hivi. Hapa Kongwa kuna utajiri mkubwa sana. Na Mungu akafungue milango Kongwa, watu muwe na magari, watu muwe na nyumba nzuri, watu mfanikiwe sana. Sikia amina ya kutosha hapo. Mshike mkono mwenzako mwambie, ukijua hili analozungumza mchungaji na ukafunguka kuanzia leo na ukaweka ahadi kuanzia leo, hautakuwa omba omba tena. Pia kelele sema amina. Pia kelele sema amina ya kutosha. Mtu mwingine aliyetoa ni Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anatoa, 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 lakini akafika mahali Mungu akajaribu. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 10 na 22. Biblia inasema ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, na akasema mimi hapa. Akasema Umchukue mwanao pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia. Sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie, kabla Mungu hajakuamini na kukupa vitu vingi, atakujaribu kwanza. Amen. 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 Atakujipima kwanza. Hapa Mungu alikuwa sio kwamba alikuwa anataka Ibrahimu amtoe Isaka, lakini alimjaribu. Na Ibrahimu, haleluya, aliposikia sauti, Mungu alimwambia mtoe mwanao pekee Isaka katika mlima mmoja hapo nitakayokuonyesha. Hii sadaka ilikuwa ni yeye na Mungu, sio yeye na mke wake. Kuna sadaka ambazo hutaki kushirikisha mtu. Nasikia amina watu wachache. Pia kelele sema amen. Yaani kuna sadaka ambayo Mungu ni wewe na Mungu. Mungu anakupima wewe. Ukimshirikisha wa karibu hapo, imekula kwako. Ibrahimu alipoambiwa akajua hapa, alikimwambia mke wangu hapa. Hey. Hey. Kwa hiyo Mungu, Biblia inasema Ibrahimu akamchukua mwanawe. Akamwambia twende tukamwabudu Mungu. Pia kelele sema amen. Wakaondoka wakaenda. Toka wanatoka nyumbani. Wewe fikiri kwanza. Fikiri unaambiwa umtoe mtoto wako. Hili jambo msifikiri ni jambo dogo. Na msifikiri ni jambo rahisi. Wewe umemsubiri mtoto kwa miaka 100. Umelia mbele za Mungu, umelia mbele za Mungu. Miaka 100 ndio unakuja kupata mtoto. Halafu unasikia tena mtoe. Na alipoambiwa mtoe, sio kwamba alikuwa anajua kwamba Mungu amemjaribu. Yeye alikuwa anajua Mungu amesema.
Amina.
Na natakiwa nifanye alichokisema. Akamchukua Isaka. Wakaenda naye. Fikiri wamesafiri mpaka wamefika kwenye mlima. Halafu Ibrahimu anawaambia ndugu za watoto wale wafanyakazi wengine, nyie kaeni hapa, mimi na mwanangu tunaenda kule kumwabudu Mungu. Kwa hiyo alimchukua Isaka, na Isaka akabebeshwa kuni na moto upo, wanaenda wanapanda mlimani. Na kila anapotembea hivi, Ibrahimu anamwangalia mwanawe. Anamwangalia kwamba huyu namtoa sadaka leo. Unaona? Wamefika mlimani, wanajenga madhabahu. Mwanawe anasema baba yangu, anasema mimi hapa. Anasema kuni zipo na moto upo, yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Anakuuliza yule ambaye Mungu amesema unamtoa. Fikiri tu. Siwezi kusema huyu Mungu jambazi kabisa. Lakini akasema Mungu atajipatia mwanangu. Mungu atajipatia. Unajua baadaye alipowasha moto akamwangalia mwanawe. Akamwambia Mungu amesema na mimi. Unamwamini Mungu wangu? Akasema namwamini. Unamjua? Namjua. Sasa Mungu amesema na moyo wangu nikutoe kwa sadaka. Na sijui alimfundishaje Isaka. Kwa sababu kama kwa umri wa Isaka aliokuwa nao na Ibrahimu ana miaka zaidi ya 100, alikuwa na zaidi ya miaka 100 na karibu na 30 sasa. Umri wake ni mkubwa sana. Isaka sasa ni kijana. Kama wangeamua kupambana angemkata mtama tu. Kata mtama pa. Anaanguka. Hapo sasa mzee, wewe unataka kunianza mimi na mimi nakuanza sasa.
Unaona? Kumbe ulikuwa na mawazo kuniua mimi. Lakini kumbuka kwamba Isaka alifundishwa kumjua Mungu wa baba yake. Unaona? Kwa hiyo Isaka akawa na moyo laini. Kama Mungu wako amesema, mimi niko tayari. Unaona? Hii ni sadaka moja ngumu. Nikakumbuka na sadaka ya yule anaitwa nani yule? Yefta. Sadaka ya Yefta. Yefta amefika, anamuona mwanawe anatokea na amesema kitakachotoka mlangoni cha kwanza kunilaki kitakuwa sadaka kwa Mungu. Anatoka mwanawe pekee mmoja huyo huyo. Anamwambia, mwanangu, umenitenza vitu vya vibaya sana. Nilimwahidi baba yangu wa mbinguni kwamba kitakachotoka mlangoni nitakitoa sadaka. Sasa umetoka mlangoni, nitafanyaje? Fikiri, mwanawe anamwambia hivi, baba, ikiwa umemwahidi Mungu wa mbinguni jambo hili, ulitimize, na mimi niko tayari. Akasema, naomba tu nipe mwezi mmoja niende nikamuombolezee Mungu wangu mlimani, halafu nikija utoe sadaka. Yefta akatoa sadaka. Hebu fikiri sisi tunashindwa wapi? Hebu angalia watoaji wa Mungu, watumishi wa Mungu walivyokuwa. Sasa Ibrahimu amwambia, mwanangu, wewe Mungu amesema nikutoe. Isaka akasema sawa. Wala hakufanya mashindano, akamlaza kwenye madhabahu. Halafu akatoa kisu. Mungu amenyamaza, anatazama, mbingu zinaangalia. Zinaangalia nini anafanya. Akatoa kisu chwa, kaweka hapo. Anataka kushusha namna hii, anakuta kama kitu kigumu kimeshika hapa. Kisu hakiendi. Akasikia, Ibrahim, Ibrahim, usimzuru. Nimeuona moyo wako, nimejua hakika unanicha. Akasema, geuka mkono huu, utamwona mwana kondoo, mchukue umchinje. Sikiliza, sema amen. Ibrahimu anageuka hapo hapo, anamwona kondoo amenaswa kwenye kichaka. Manake Mungu amemuumba saa hiyo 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 mwana kondoo, akamchinja. Halafu Mungu anasemaje? Biblia inasema kwa Mungu akaapa. Akaapa, yani Mungu mbinguni akaapa. Akasema, Ibrahim, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, hakika kukubariki nitakubariki, na kukuzidisha nitakuzidisha. Akasema, unaona nyota za mbinguni, unaweza kuhesabu nyota za mbinguni? Akasema ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akasema, unaona mchanga wa ufuoni, unaweza kuhesabu? Akasema uzao wako utazidi mchanga wa ufuoni. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Mshike mkono mwenzako, mwambie kwamba ni wewe tu unatoaje sadaka yako kwa Bwana. Nasikia amina ya watu wachache. Nasikia amina ya watu wachache. Nasikia amina ya watu wachache. Ninaamini kama mmefunguka, akili zenu zimefunguka. Siku moja mzee Kulola alisemaga neno lilinigusa sana. Akasema, laiti ningelikuwa na KK. Unajua KK? Ni ile ya kutobolea mbao. Unafanya hivi chwa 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 chwa, alafu KK inatoboa. Ningelikuwa na KK nitoboe vichwa vyenu, halafu hiki ninachokiamini nitumbukize ndani, halafu nizibe.
Na mimi nasema Bwana, hawa watu hao mioyo yao ifunguke waelewe ninachokisema. Mioyo yao ifunguke waelewe ninachokisema. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Yaani umaskini hautakuja nyumbani kwako tena kuanzia leo. Nasikia amina ya kutosha watu wachache hapa. Pekee sema amen. Sema amen. Bwana afungue mlango kwako. Bwana afungue mlango kwako. Bwana afungue mlango kwako. Bwana afungue mlango kwako. Mungu akaapa, yani anaapa. Na Mungu ataapa katikati yenu hapa kwamba hakika kukubariki nitakubariki, hakika kukuzidisha nitakuzidisha, hakika kukuongeza nitakuongeza. Watu wafanye maandamano, watu wapinge, watu wakatae, watu wagome, watu wafanye maandamano, Bwana atafanya maajabu kwako. Nasikia amina watu wachache hapa. Nasikia amina watu wachache hapa. Kuna watu wanasema kama hutaki huyu abarikiwe, kaweke zege mbinguni. Ukizuia baraka kushoto zitaenda, Mungu atafungua mlango wa kulia. Ukizuia kulia itaenda kushoto. Ukizuia kushoto itaenda nyuma. Ukizuia nyuma itaenda mbele. Ukizuia kushoto itaenda kulia. Bwana atafanya maajabu kwako. Nasikia amina watu wachache hapa. Nasikia amina watu wachache hapa. Shike mkono mwenzako mwambie kuanzia leo jua ya kwamba ni muhimu utoe. Na mwaka huu Mungu amebariki, mvua inanyesha. Nasikia amina watu wachache. Mungu amebariki, mvua inanyesha. Mungu amebariki, mvua inanyesha. Askofu wa jimbo mwaka huu tafuta gala. Kuna mahindi. Unajua mchana mchana. Ndio maana upige hatua uendi kokote. Sema amen. Nasikia amen na watu wachache. Nataka tumwangalie mtu mwingine. Kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati sura ya kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 na mstari wa 7. Biblia inasema Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba. Akaipandia nini? Madhabahu ya nini? Akaipandia madhabahu ya nini? Ya shaba. Akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwemo hemani pa kukutania. Akatoa sadaka 1000 za kufanyaje? Sadaka ngapi? Unajua zilikuwa nini hizo? Ng'ombe. Ng'ombe ngapi? Ng'ombe 1000. Unahesabu 1, 2, zinafika 10, zinafika 20, zinafika 40, zinafika 100. Unaenda tena mpaka 500, mpaka 1000. Sadaka ng'ombe 1000 zinachinjwa, ng'ombe 1000 sadaka mbele za Bwana. Muulize mwenzako, hivi wewe umewahi kutoa kweli wewe? Wewe muulize mwenzako, umewahi kutoa wewe kweli? Au unafanya utani? Yaani Unatoa mpaka moyo wa Mungu unasema huyu mtu ametoa. Unaona? Sasa anasema hivi, usiku ule ule alipotoa hizo sadaka 1000, Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Haleluya. Omba utakalo. Kama unataka V8, unataka Prado, omba utakalo nikupe. Wewe unataka nini? Kila mmoja anacho cha kusema hapa. Sema amen. Ameambiwa omba utakalo nikupe. Yaani Mungu akachanganyikiwa. Msije mkalikoti vibaya, akasema mshauri alisema eti Mungu anachanganyikiwaga. Maana yake inafika mahali ambako Mungu anashindwa kutulia kwenye kiti. Kitu ambacho umefanya kinaugusa moyo wa Mungu. Halafu Mungu akisema omba utakalo nikupe. Ukisoma pale maandiko yanashangaza. Sema nikamwambia Bwana, umenitawaza mimi bado mchanga, miaka yangu ni midogo, umri wangu ni mdogo, lakini umenipa kutawala taifa lote hili. Naomba unipe moyo wa hekima na adili, nijue jinsi ya kuingia na kutoka katikati ya watu hawa. Bwana akamwambia, umeomba hilo tu. Yaani Mungu imemchanganya mpaka umeomba hilo tu. Anasema hilo uliomba nakupa. Utakuwa na akili na hekima kuliko wote waliowahi kutawala. Halafu sio hilo tu, nitakupa mali, utakuwa tajiri. Hakuna mfalme atakaye kufikia utajiri wako duniani. Nasikia amen watu wachache. Nasikia amen watu wachache. Nasikia amen watu wachache. Mungu afanye hivyo kwako na kuzidi katika jina la Yesu. Bwana akutendee hayo kwa jina la Yesu hai. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Kila unachokiomba Mungu akutendee. Lakini ujue kutoa. Naona mnanitazama sana. Mnabarikiwa au mnakasirika? Mnabarikiwa kabisa. Na kuanzia leo hiyo pepo ya kutokutoa inakwenda kuondoka, si ndio? Sema amen. Labda nitakupa neno la mwisho la huyo Sulemani. Huyo Sulemani. Hapa alitoa sadaka ngapi? 1000. Lakini sura ya 7 mstari wa 5, sura ya 7 mstari wa 5. Sikiliza pale. Sura ya 7 mstari wa 5 inasema, Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 20 na ngapi? 22,000. Akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Yaani kondoo ni 120,000. Ng'ombe 22,000. Alipotoa sadaka hizo, hapo chini ukisoma hapo chini, wakati walipokuwa wanazindua lile hekalu alikuwa amejenga, anasema wakati alipotoa hizo sadaka, utukufu wa Mungu ulishuka. Utukufu wa Mungu ulishuka. Utukufu wa Mungu ulishuka. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Mungu akupe neema kwanza leo. Akupe roho ya kutoa. Uwafundishe washirika wako kutoa.
Unapowafundisha kutoa, maana yake unawaambia neno la Bwana. Kuna vitu Mungu amenifundisha sana katika utoaji. Nimeenda na ndugu yangu hapa, mtumishi wa Mungu. Tulienda Dar es Salaam. Nikaenda naye mpaka kwa Pastor nani yule? Pastor Nkone. Dar es Salaam. Bachi. Pia kelele sema amina ya kutosha. Pia kelele sema amina ya kutosha. Sasa mshike mkono mwenzako, mwambie kwamba wewe ndiye kiongozi wa ibada ya mahali hapo pamoja, na sadaka yako ndio itakayofungua mlango wa ibada yako kukubalika mbele za Bwana. Sema amen. Usitoe kila siku vinavyokuzidi. Panga nampelekea Mungu nini kesho. Na mimi haleluya, nimejifunza kwenye hilo na nimeendelea kutoa, na bado ninaona sijafanya, lakini natoa kwa kiwango changu, najitahidi tu kufanya hivyo, na namuona Mungu anafanya. Sema amen. Nasikia amen watu wachache. Na naamini nitakwenda mbali sana katika kufanikiwa. Wewe useme amen, ukatae, useme hapana. Nitafanikiwa tu. Nitaona mafanikio tu. Na hivi karibuni utaona nitakuwa na V8 hapa. Nitakuwa nayo V8. Naona? We hali ya. Nitawaombea watu hapa, nataka niwaombea hapa ambao wamekubaliana hilo pepo la kutokutoa liondoke, halafu Mungu awafungulie milango. Sitaki wale wanasema nataka Mungu afungue milango. Haifunguki bila kutoa kwanza. Hata ukiwaambia pokea magari, unaruka. Utaruka mpaka patachimbika. Haleluya. Pokea magari, pokea matrekta, pokea manyumba hii. Pokea. Napokea. Tena mguu yake, napokea, naweka hivi, napokea, unaweka hivi. Utaweka hivi, hamna kitu. Lakini nataka hapa niombe wale ambao mioyo yao itakuwa tayari kumtumikia Bwana, kutoa sadaka zao kwa nguvu, na kwamba Mungu awape neema. Unajua, usipokuwa na roho ya utoaji hautaona cha kutoa. Lakini Mungu akikupa roho ya utoaji, vya kutoa ni vingi. Juzi nimetoka Dodoma, juzi tu kushinda jana. Kutoka Dodoma. Kanisani Jumapili kule Dodoma walitoa, mtu mmoja alitoa mbuzi wa shukrani. Mbuzi wa shukrani katoa. Unaona? Haya, kuna mtu mmoja naye akanipa kalaki kakula. Hii laki yako ya kula. Nimekuja, nimefika Kongwa. Nikasema naenda hii mbuzi ya shukrani hii tukae na mke wangu. Na mwezi mzima sipo nyumbani. Tukae tukajideshe. Nimefurahi. Nafika Kongwa nakuta kichwani anasema peleka hii mbuzi chuoni. Wakale wana chuo. Unaona? Kwa hiyo imebidi nitume mtu njoo na pikipiki. Kuna mbuzi hapa na kuna hii laki moja, wapelekee wakale. Yaani ukisha kuwa na ile hali ya kumtolea Bwana, Mungu lazima atazungumza na moyo wako. Na akizungumza na moyo wako ukifanya, Mungu anafungua milango katika sehemu nyingine. Nasikia amen na watu wachache hapa. Nasikia amen na watu wachache hapa. Pekee sema amen. Uko tayari kufanya hivyo? Walio tayari wakimbia hapa mbele.